Jina Yesu Kristo au maajabu ya jina Yesu Kristo. Kwanza lazima mtu ajue kwamba jina Yesu Kristo ni roho. Jina Yesu Kristo ni nini? Ni roho. Lakini ni roho iliyo juu ya roho zote. Ni roho iliyo juu ya roho zote. Jina Yesu Kristo ni nini? Ni roho, ni the spirit. Na ndio maana yoyote anayetaka kuhubiri lazima awe nalo jina la nani? La Yesu ndani yake. Manake awe nayo hiyo roho ndani yake. Kusoma Yohana sura ile ya tatu, sura ya tatu na ule mstari wa 31. Yeye ajaye huyo yu juu ya yote. Yeye aliye wa dunia, asili yake ni ya dunia, naye anena mambo ya duniani. Yeye ajaye kutoka mbinguni yu juu ya yote. The name above all names. Ukisema juu ya yote, ugonjwa ni roho, na kila ugonjwa una jina, na kila ugonjwa una jina. Naomba utege sikio sasa hivi. Kila nikimuuliza mtu hapa atakwambia nimepooza, ni jina kupooza. Kwambia nina kansa, ni jina kansa, manake ni roho kansa. Ugumba ni jina ugumba. Naomba mnisikilize. Sasa kunisumbua kuwaombea hapo, alafu nawafundisha nataka kuchukua nini? Neno ndo linaponya. Kisukari ni jina, umaskini ni jina. Kwa anaposema yeye ajaye kutoka juu, huyu yu juu ya yote. Kwa kusema dunia ni jina la kitu kinachoonekana. Ulemavu ni jina. Sasa jina Yesu Kristo linatenda kazi kwa mtu kwa kiwango kile kile anachoamini. Unaliaminije jina la Yesu?
Linatenda kazi kwa kiwango kile kile cha mtu anavyoliamini jina Yesu Kristo. Nisikilize. Na udhihirisho wa jina Yesu Kristo kwa mtumishi yoyote dunia nzima haionyeshi mwisho wa nguvu za jina Yesu Kristo, bali zinaonesha mwisho wa imani yake, zinaonesha mwisho wa neema aliyopewa huyo mtumishi. Jina la Yesu Kristo litende maajabu. Jina Yesu Kristo lina kazi kuu mbili au tatu. Moja, kuondoa dhambi. Kuondoa dhambi. Jina Yesu Kristo tumepewa wanadamu. Hakuna jina jingine ambalo laweza kuwaponya wanadamu. Moja, kuondoa dhambi, kuzivunja kazi za mashetani. Jina Yesu Kristo linaondoa dhambi. Jina Yesu Kristo linazivunja kazi za nani?
Za shetani.
Za shetani. Kazi za shetani ni pamoja na magonjwa. Hakuna msaada nje ya jina la Yesu. Ili lifanye kazi kwako, lazima uliamini. Uliamini ya kwamba latosha kunilinda, latosha kuniponya, latosha kuniokoa. Kukuokoa manake kukutoa katika mateso ya nguvu za giza na kukuweka katika furaha. Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume na ile sura ya 4 na ule mstari wa 14. Wala hakuna wokovu katika mwingine awaye yote, kwa maana hapana jina jingine chini ya mbingu walilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa. Sasa walilopewa, kitu ulichopewa unaweza ukakikataa. Neno liseme kwamba walilolazimishwa wanadamu kulipokea. Walilopewa Kwa hiyo unaweza ukalikataa na unaweza ukalikubali. Kulikataa maana yake nini? Ndio wale wanaokuja kuombewa, wao hawajui ni yupi anaponya. Wao nadhani ni mchungaji, alafu wanakuwa na dawa za kutoka kwenye majina mengine ya kuzimu. Jamani, kuna dawa haina jina. Ina maana ile dawa ina jina, kwa unaamini jina jingine. Kwa mfano unakumbuka dawa gani? Yoyote tu ya kishetani, samba, nyingine irogoja, hayo ni majina.
Irogoja.
Nyingine tondofiro,
Samike.
samike, cha shababila. Naomba utege sikio. Hayo ni majina na ni majina kutoka kuzimu. Sio kwamba ile miti ndio majina, hapana, ni majina kutoka kuzimu. Sasa unapokuja kuombewa, bado unaamini majina mengine. Jina la Yesu huwezi ukaona maajabu yake. Ina maana huyu bado anaamini majina mengine ya unga, aloe vera, minyaa, mawe, mbuzi, mbuzi za kafara, majini mnawaita ndugu, mizimu yenu. Neno mizimu ni wingi wa mzimu, manake ni jina. Kuna dada mmoja ni amesema jina Yesu, jina lako liponya. Wapi huyo binti alimba? Wa wapi? Wote nakuna hizo tutakala wote mnajua mambo ya ajabu. Jina Yesu Kristo ni jina tulilopewa wanadamu litutoe kwenye mateso, litutoe kwenye nguvu za shetani, kwa sababu baada ya uasi mwanadamu inabidi awe chini ya nguvu za nani? Za shetani. Maanake majina ya kuzimu yakamtawala mwanadamu kama mizimu. Ukienda pwani, neno mizimu linatawala kila siku. Neno unga, mnajua unga gigolo wewe utegelo kwa wakini warutebilo bangi wayemba sambi bangi sampa bangi balilo papasha bangi wewe misokumeta. Hayo ni majina lenako, hilo ni jina. Lakini jina Yesu Kristo ni jina lililo juu ya majina yote. Itategemea wewe unaliaminije. That's all. Wakolosai 1 na ile sura ya kwanza mstari wa 13.
Naye alituokoa katika nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake. Ni jina Yesu Kristo, maana hapana jina jingine litupasalo kuokolewa tulilopewa. Dini yako ina jina, dhehebu lako lina jina. Ni makosa makubwa kuhubiri dhehebu lako, jina la dhehebu lako. Watu wanagombanishwa na majina ya madhehebu yao. Nazungumza habari ya jina Yesu Kristo, ni roho nayo ni Mungu. Ukiliamini ili litende kazi kwako, sharti uliamini. Na neno kuamini ni kutii yale ambayo jina Yesu Kristo, manake roho Yesu Kristo anachosema kwamba yeye hafungamani na uasherati. Kristo Yesu hafungamani na uongo. Kristo Yesu hafungamani na mizizi, hafungamani na mizimu, hafungamani na kuabudu makaburi, hafungamani na ugomvi, hafungamani na chuki, hafungamani na ukahaba, hafungamani na wizi. Hilo ni jina. Ni maana niliyoyataja yote haya ni ya majina mengine kwa kuzimu, nayo yamepewa majina. Nisikilize, ukiliamini jina Yesu Kristo utauona ukuu wa Mungu. Kazi ya mwanadamu ni kuliamini jina Yesu Kristo. Nazungumza habari ya Roho Mtakatifu, habari ya Yesu Kristo. Kuna utofauti wa kusema jina la na jina Yesu Kristo. Neno jina la ni maana yuko anayelimiliki. Ndio maana shamba la, hiyo ni lugha ya Kiswahili. Neno ya, mizabibu ya, shamba la, ni maana yuko anayemiliki hilo shamba. Mimi nazungumza jina Yesu Kristo. Na dalili ya kwamba haujaliamini ni kuwa na pembe za mbuzi unabaki nazo, ni kuwa na unga uliopewa na mawakala wa kuzimu, waganga wa jadi wanaopiga ramli kwa kuongozwa na majini, mashetani. Umepewa unga, unga na majini, umepewa majini kutoka kuzimu, kwa sababu ile dawa uliyopewa yule mganga aliambiwa jina lake na majini, maanake lile jina limetoka wapi? Kuzimu. Sio kama unaelewana? Tunamwombea binti mmoja jana, amefika
Amefika.
yuko wapi? Yule wa Kusorokona Niliposimama tu mbele yake nikaona majina anayo pembeni, na alipokuwa anakuja ameshaambiwa usikubali kwamba una dawa. Naambia wewe una madawa? Hamna. Hivi. Bwana naona madawa ameshayameza tumboni. Hamna. Mimi sitaki kumeza madawa. Vya unajifanya mtoto mtakatifu. Lakini mtoto wa mganga wa kienyeji wewe. Nikikuombea kuyatapika naweka mkono. Kama nyumbani kwako usinisumbue kuyazoa hapa mimi. Anatafuta uzazi kwa waganga. Hii ndio shida. Narudia tena. Kama bado umeng'ang'ania majina ya kuzimu ambayo yamepewa kwenye dawa ulizopewa kutoka waganga, bado usije hapa. Heri usije, unapoteza nauli, unapoteza muda. Jina la Yesu halichanganywi na majina ya kuzimu. Kimsingi wewe haujaliamini, umeamini majina mengine, Ilogoja, Limbwata, hayo ni majina ya kuzimu, na watu wanayo wanaingia kwenye masinagogi na wanajiita wanampenda, wanalipenda jina la Yesu. Yesu gani wewe? Ukiamini utauona utukufu wa Mungu. Yohana sura ya 11. Yohana Mtakatifu. Ukisoma sura ya 11 mstari wa 40, Yesu akamwambia, mimi sikukwambia ya kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Lazima uamini kwanza. Uliamini jina Yesu Kristo kwamba ni Mungu na tosha kutoa kwenye mateso ya kuzimu, mateso ya roho za kichawi, mateso ya roho za kiganga. Hayo ni majina, mateso ya pepo Freemason, unaita wanatoa kafara. Hayo ni majina. Jina Yesu Kristo liko juu ya majina, above all names. Lazima uamini, na neno kuamini ni kufuata yale asemayo Kristo Yesu. Jina Yesu Kristo ni roho na i hai, sio mfu. Ndio maana inanena mpaka sasa, na ukiliamini litazungumza nawe. Usipoamini utayaona maajabu kwa walioamini, kwa sababu tumepewa, ni jukumu la kila mmoja kulipokea au kuacha. Jina Yesu Kristo tulipewa ili tuwe na uzima. Manake nje ya jina la Yesu Kristo ni mauti, ni magonjwa, ni mateso, ni mafarakano, ni chuki, ni kila aina ya vitendo vya kutoka kuzimu. Yohana 10:10. Yohana sura 10 na ule mstari wa 10. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima.
Kisha wawe nao tele, wawe na uzima. Ni akina nani? Wote waliolipokea jina la Yesu Kristo. Uzima undani ya jina Yesu Kristo. Ndio maana utajiri undani ya jina Wanaweza Yesu Kristo alisamike. Ni jina la kipumbavu, ni jina unadanganywa, ni jina la wezi, majizi hayo. Mwizi hawezi kuja bila kukudanganya, lazima kutie uongo. Kina lengo la kukuua, kukuharibu. Unabukia madawa kutoka kwa waganga, Umedanganywa na mashetani. Jiandae kufa na kwenda kambushi, sababu hilo ndio lengo la ulimwengu wa giza. Unatafuta uzima, unatafuta kupona, unatafuta utajiri, unatafuta nini? Soma Yohana 14:12. Yohana sura 14 na ule mstari wa 12. Amini hadi mstari wa 13. Amini, amini nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, namna kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Naye mkiomba lolote kwa jina langu, zungushia. Nanyi mkiomba lolote, sio uponyaji tu, nanyi mkiomba lolote kwa jina gani? Mtapewa. Lazima uliamini kwanza, ndipo uchukue hatua. Unataka nini? Unataka utajiri? Omba kwa jina la nani? Acha kutumia majina mengine, kwa sababu hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo kutusaidia, kutuponya, kutuokoa, kutupa pesa, kutupa amani, kutupa afya. Hakuna jina jingine. Majina mengine ni mapepo, maongo, madawa unaobukia yatakuua. Yana majina ya kuzimu, utakufa wewe, utaenda kambushi. Mmesahau yule mtoto wa mama Mwanakatemi yule aliyotokea kule, amebukia madawa mpaka katengeneza nini tumboni, uvimbe. Ndipo utakapojua kwamba yale madawa unayosikia ni roho yana majina. Kwa nini ukila ugali unaenda chooni unajisaidia? Kwa nini alipobukia madawa hakwenda chooni akajisaidia? Yesu amesema kwamba chakula ni kwa tumbo, kinaingia tumboni, kinaenda kutupwa wapi? Chooni. Na ndiyo maana alipobukia haya madawa sio chakula, haya ni majina ya wapi? Ya kuzimu, yalienda kukaa. Ndio maana Yesu asema aulaye mwili wangu, ili jina lazima ulibukie liingie ndani yako na linakaa. Makofi kwa Yesu. Maana huyu binti alibukia majina mengine ya uongo ya kuzimu, yakamtengenezea uvimbe, matatizo, afe.
Anatafuta nini? Anatafuta mtoto. Mtoto anapatikana kwa jina la Yesu. Mkiomba lolote kwa jina la nani? La Yesu Kristo mtapewa. Wewe unaomba kwa jina la mizimu, unaomba kwa jina la marojamizi, unaomba mtoto kwa jina la makale na mavi ya mbwa tampunde tunavyula yanarundikana kwenye tumbo, kwa sababu ni roho, yanatengeneza uvimbe. Alipasuliwa, mama yuko wapi? Alipasuliwa, bado hajapasuliwa, ila aliambiwa tu akapasuliwa atolewe. Ana bahati kukanyaga hapo. Jina la Yesu linatoa uchafu wote. Makofi. Nanyi mkiomba lolote kwa jina la Yesu Kristo mtapokea. Ukisoma Luka 6:46, Luka sura ya 6, kuna watu wanaingia kwenye masinagogi wanamuita Yesu Bwana Bwana, kwamba tumeliamini jina, huku wana majina mengine, wana miungu, wana Mungu wa kukaa kwenye vijumba vya. Luka 6:46, jina Yesu Kristo linahoji, mbona mnaniita Bwana Bwana, walakini hamyatendi? Anasema sikukuambia, ukiliamini jina la Yesu Kristo utauona. Hakuna kumuona Mungu bila jina Yesu Kristo. Jina Yesu Kristo lina maajabu. Jina Yesu Kristo ni ufufuo. Oh, I salute. Waliolala na walio hai, oh, waliokufa miaka 6,000 iliyopita, jina Yesu Kristo wote litawafufua, wengine wapate aibu na kudharauliwa milele. Hebu tuone Yohana 11 ufufuo. Yohana Mtakatifu sura ya 11 mstari 25. Yesu akamwambia, mimi ndimi huo aya ufufuo na uzima. Yeye aniaminie mimi, ajapokufa atakuwa anaishi. Liamini jina la Yesu ni uzima, ni ufufuo, ni ulinzi, ni afya, ni utajiri. Makofi kwa jina la Yesu. Dalili ya kwamba haujaliamini ni kusimama hapa huku umeacha madawa nyumbani. Madawa na majina kutoka wapi? Kuzimu. Kuzimu. Umekuamini kuzimu. Aya, unamwamini jambazi kwamba atakusaidia. Unamwamini mwizi, jambazi amekuja kuharibu afya yako, jambazi mkubwa, muuaji, shetani. Unamwamini. Wengine wanaamini madhehebu yao, wanawapima watu kwa majina ya madhehebu yao, hadi wanagombana kisa majina ya madhehebu yao. Liamini jina la nani leo? Achana majina mengine.
Dakika chache zijazo utaona utukufu wa Mungu. Mapigo makali, hata kama gambo imekushikilia, oh, inakuachia with no obligation, sio masharti, inakuachia kwa haraka, haina uwezo wa kusoma mbele ya jina. Mapigo makali, mapigo makali, watachemka kama vile raba imetupwa kwenye tanuru la moto. Hata kama walikuwa wameiba nafsi yako, wamekutwaa msukule, oh, ni jina gani? Hatari mpaka kuzimu wanajua. Unatafuta uponyaji, unatafuta pesa, unatafuta mke mwema, unatafuta mme mcha Mungu. Liamini jina la Yesu. Umepoza, umeparalyze. Liamini jina liko juu ya majina yote.
La Yesu.
Kupoza ni jina, taja. Uchawi ni jina, taja unayojua mwenyewe, wataje unaojua, wanaokuonea, taja na wewe. Sijui nini, kansa, ini, tatizo la ini ni jina. Taja majina mengine yanakusumbua. HIV, ukimwi, upungufu wa kinga mwilini ni jina. Jina Yesu Kristo, the name above all names, ni jina lilo juu. Siri hiyo ni wachache waliojaliwa kuijua. Wengi mnaamini majina ya kuzimu na majina ya madhehebu yenu. Watu wanahubiri majina ya madhehebu yao, ndio maana hawamuoni Mungu. Wewe ukaona utukufu wa Mungu. Jina la dhehebu lako haliwezi likamwadabisha shetani, atakunyonga na dhehebu lako nao. Ninyi hata kama mfuke mustache, mzipake mafuta zing'are kama jua, na dhehebu lenu mtaenda gamboshi na mamustache yenu. Mnajua mamustache, mandevu ya hapa unanyoa huku, unabaki sasa, wapo wanabaki sasa, yanawaka waka hivi, na madhehebu yenu utasomba na wachawi, gamboshi utaenda wewe na dhehebu lako nao. Mwamini nani leo?
Yesu Kristo.
Ni uzima tena ufufuo. Makofi kwa Yesu. Ulikuwa umeacha madawa, dhamiria kwenda kuyatoa. Hiyo dawa ina jina, imepewa kutoka kuzimu na ni majina ya makufuru hayo. Hivi unajua kama kuna majina ya makufuru? Mnaelewa hiyo? Majina yako kinyume na Mungu, ya uasi. Unataka kuwa wa kwanza darasani, mwamini nani?
Yesu.
Kwisha. Nasema utakuwa kichwa, hautakuwa mkia. Makofi kwa Yesu. Unatafuta utajiri, mwamini nani?
Yesu.
Anasema utakopesha mataifa wala hautakopa. Makofi kwa Yesu. Unatafuta ulinzi dhidi ya roho za kuzimu, mwamini nani?
Yesu Kristo.
Kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Shida ni hii, kizazi hiki, toka kizazi hadi kizazi, kimelelewa, kimezaliwa, kimekuwa katikati ya majina ya kuzimu. Habari ya Yesu Kristo Mungu hawajui. Ndio maana ni ngumu sana kuwabadilisha. Na wakiyaona maajabu ya jina la Yesu Kristo yakitendeka kwa huyu, wananena yale ya ujazao moyo wake. Kile wanachokiamini ndicho wanachokinena. Mtu anayeamini majina ya mashetani hatakubaliana na utukufu wa Mungu. Ombea hata mtu aliyekufa fufuke, watazungumza kilichomo kwenye mioyo yao kwamba ni Freemason. Wanaamini jina gani hao? Kawaambie kuanzia leo, wapumbavu wakubwa ma Freemason. Kondo kuruka ukiwaweka mbele ya jina la nani? Watasakika tikitiki. Makofi kwa jina la Yesu. Kwa nini mtu kunena yale ya ujazao? Neno kuamini ni jambo la kwenye moyo, sio jambo la kwenye akili. Ni maana huyu anaamini Freemason, analiamini jina la Freemason. Freemason ni roho, maanake anaiamini roho ya kuzimu, ndio kwamba ndio inayotenda miujiza. Wewe hata kama ulikuwa na kansa, Yesu akaiondoa. Anayeamini majina ya kuzimu atazungumza mambo ya kuzimu. Na ndio maana watu wanasali kama desturi, hawauoni utukufu, ni mdomoni, wanamwabudu bure, lakini mioyo yao iko mbali na Yesu, iko kuzimu. Watu wanaingia kwenye masinagogi, wanatoka kwenye masinagogi, wanaenda kwenye majina wanaoamini, wanaanza mnajifanya kunyamaza kama mjaenda kwa waganga. Tumeenda kwa waganga vizuri mno, ninyi wenyewe. Lazima mganga yoyote awe na majini, mapepo. Unaongea na mapepo ya kuzimu. Na wewe ambao umeshikilia madawa, umeshikilia mapepo ya kuzimu, na umekuja kunisumbua tu kuombea, na sikuombei wewe umeshika majini madawa. Sasa nikusogelea jina Yesu itaniambia sikuombei. Neno kukuombea ina maana kuna sehemu ninaomba, nao ni jina gani hilo? Ulipaswa uombe wewe, lakini kwa madhaifu yako wewe inabidi nikusaidie kukuombea wewe. Aidha unaamini majina mengine ulikuwa unaamini. Jina Yesu Kristo linaondoa dhambi. Waraka wa kwanza Yohana sura ya 5 na ule mstari wa 5. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5. Naye mnajua ya kuwa yeye alidhihirishwa ili aziondoe dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Kama nao tunakwenda mbali, utaniumiza kichwa sauti kwenye mtandao utasikia mafundisho yangu. Sababu kuongea. Sina kitu. Alidhihirishwa ili kuziondoa dhambi, na dhambi haimo ndani yake. Dhambi ni uasi wa Mungu. Dhambi ni kwenda kinyume na jina Yesu Kristo.
Umeambia fanya hivi, unafanya hivi. Usianze mahusiano kabla ya kuolewa, unaanza mahusiano ya uasherati. Umeolewa wanaume mmoja, unakuwa na wanaume watano, saba, 10, 100, mabilioni ya wanaume. Umeambiwa uwe na mke mmoja, unakuwa na vimada chungu nzima kila mahali, na mwisho na nyumba yako imepata shida, vimada kila mahali, vimada kila mahali, vimada, mwisho utakuwa na chawa kila mahali. Umeambiwa mtegemee Mungu, unamtegemea shetani kuzimu. Utajuaje unamtegemea shetani? Lazima utakuwa umeshikilia ngozi ya mbwa, ngozi ya fisi, konokono za baharini, mabangili umevaa ya kiganga. Hivi kuna kiwanda kinatengeneza matendere umevaa kipindi kile, ongea ukweli, acha kuogopa. Si mliovaa mlijua natoka wezi wa nyaya za umeme nini mnasababisha. Walishawahi kuona wapi mainjinia wamechimba udongo wakafabricate ule udongo wakapata madini ya chuma, ya kopa, ya shaba, wakatengeneza nyaya, alafu wao unaita Mungu. Una akili au una makili? Natembelea humu ni mateso kutoka. Niwaambie kuanzia leo, ili muhukumiwe sawasawa. Bora usingekanyaga, nakwambia ukweli, ili uende motoni vizuri. Ukikubali umuone Yesu vizuri. Dawa yoyote uliyoishikilia ina namba kutoka kuzimu, ina kodi namba. Bangili lolote ulilopewa, nguo yoyote uliyopewa, kiatu chochote ulichopewa kutoka kwa mjumbe wa kuzimu, na ni mganga wa jadi, kina namba kutoka kuzimu, kwa sababu alizungumza kwa kupandisha mashetani majini, maroho ya kuzimu. Kwa yanakupa namba ya kuzimu. Kuna namba za mabangili ya kuzimu, kuna namba ya madawa ya unga ya kuzimu. Watakudanganya ya kwamba miti imeumbwa na Mungu, ni Mungu amekwambia yabugia hayo, ni Mungu huyo, si ni majini yamezungumza ndani ya rafiki yako. Ya kwamba ni nani wewe? Wewe nani? Kwambia Daniel. Daniel, kwenda kwenye mti wa mprofeti. Ninaongea chini yoyote aliyeshikilia. Hiyo ni shilingi umepewa shilingi unaongea. Hata mimi nilipewa wakati nazunguka kipindi kile, nilikuwa naamini mashetani mimi kwamba uongee shilingi utapata uwe mzuri kama pesa, yaani upendeke kama pesa. Acha uongo bwana wewe, pumbavu, pepo la kuzimu. Iwe ni nguo uliopewa kwa maelekezo ya wakala wa kuzimu, ina namba kutoka kuzimu, ndio wanatumia hiyo namba kuingia kwako, kwa sababu hawawezi kufanya chochote bila Yesu kujua. Aya, makofi kwa Yesu. Na kwa sababu umekataa kuliamini jina la Yesu Kristo, yanapeleka mashtaka kwamba huyu ana kodi namba ya kwetu, anaamini majina ya kwetu, kwao ni wa baba yake nani? Ibilisi. Na Yesu ni mwamuzi wa haki, ni mtetezi wa haki, sio mtetezi wa maovu. Yanapata kibali, yanaingia kwako. Hiyo ndio sababu ya waraka wa Mtume Petro, waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 5 na ule mstari wa 6 mwisho Wa 8, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake, huku mkimtwika yeye fadhaa zenu, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu. Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshitaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye. Mshitaki wenu yoyote, hata kama ni kuombea hapa, kwa kumwamini Yesu Kristo. Na kama bado umeshikilia madawa, ninavyoomba hapa, manake nakuombea pale ambapo wewe utakuwa uombe, manake utakuwa muombe Yesu kwa sababu ya ukaidi wako wewe, au kutokuwa na maarifa juu ya Mungu, au kutokumwamini Mungu, huwezi ukaomba ukasikilizwa. Inabidi mimi nikuombee pale badala yako. Naomba mimi kwa nani? Badala yako wewe, ili upewe. Na mashetani yanaenda na yenyewe. Ninapomwomba Yesu akufungue, na yenyewe anaenda kushtaki, huyu ni wa kwetu, ni wa baba yetu Ibilisi. Tazama ana mabangili, tazama ana dawa zetu zenye majina ya kuzimu, kwa ni wa baba yetu shetani, anasema hivi. Na Yesu ni mwamuzi wa yanacho, hatapigwa. Mchungaji ataomba mpaka atatoka jasho, utampasua koo, uponi ng'o, sababu wewe ni wa baba yako nani? Ibilisi. Yachome moto leo, badilisha style leo, badilisha style leo. Naombea mabinti wengi wana madawa malimbwata samba, hizo ni roho za mbwa, mapepo ya ukahaba, yachome moto kwa jina la nani? Makofi kwa Yesu. Ninapofundisha, ukitaka uone utukufu wa Mungu, kama kuna sehemu unajijua zaidi wewe kwamba kuna sehemu hapa umekwama, anza kuomba rehema pale pale, omba rehema. Usipofanya hivyo utakufa wewe, utaenda kama si wewe, sio mimi. Ili nibariki kufundisha. Anza kuomba rehema na ujue Yesu hamilikiwi na dhehebu lako wala na mtu. Yesu anamiliki watakatifu, hamiliki dhehebu la mtu yoyote. Never. Yesu hatumii dhehebu lako, anatumia mtu anayemtii. Kwisha. Hawaendi mbinguni wa dhehebu lako, wanaenda kumwona Yesu, wanamwamini Yesu na kuishi sawasawa atakavyo na kuacha dhambi zote na kuwa watakatifu na kukaa mbali na dhambi. Kama bado umeshikilia majina ya kuzimu, nikiomba sauti itakuja. Si vema kuvitwaa vyakula vya watoto na kuwatupia mbwa. Maanake uponyaji ni wa watoto wa Mungu. Wewe unaombewa hapo unapona, alafu kule umeacha mganga, ukirudi kwako unapeleka sadaka kwa mizimu, uponi ng'o, uponi ng'o, uponi ng'o, uponi ng'o. Unatumia limbwata samba kurejesha ndoa yako, alafu unakuja kuombewa hapo ndoa ikae sawa. Unaombewa ndio inawaka moto, kwa sababu mashetani umekuja kuyashtaki, alafu yanakushinda mbele za Mungu, yanakugonga sawasawa, yanakufunga kifungo kikali. Ukirudi nyumbani unakuta lime lako macho kama limekula bangi, mekundu kama limekaa pilipili, nimekasirikia, yamo ndani maroho ya kuzimu uliokuja kuyashtaki, alafu unayaabudu, linakugonga ngumi, linakung'oa meno, linakutoboa macho, linakukata na mkono kama jamaa kutoka Mara. Ukiamini Ukiamini utafanya nini? Utauona utukufu wa Mungu sasa hivi, sio habari ya kesho. Instant healing, prompt healing. Dakika hizi unaamini majina mengine, utaziona nguvu za shetani zikikutesa mpaka kukuua. Maombi yoyote, maombi yafanyike kwa jina la nani? Hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo. Majina mengine ovyo. Kama unaweza ukasimama, simama. Hautachanganya mambo tena ya zamani, hamna. Tubia dhambi. Kuna wimbo unasema, mwinue Yesu leo, mwinue Yesu leo, mwinue Yesu leo, maana yeye anaweza.
Yesu leo,
Hamna, hamna, hamna. Leo mleta. Mwinue Yesu leo, mwinue Yesu leo, mwinue Yesu leo, maana yeye anaweza.
Yesu leo, Yesu leo, Yesu leo, maana yeye anaweza.
Mwinue Yesu leo, mwinue Yesu leo, leo, mwinue Yesu leo, mwinue Yesu leo, maana yeye anaweza.
Yesu leo, Yesu leo, Yesu leo, maana yeye anaweza.
Mwinue Yesu leo, Yesu leo, Yesu leo, maana yeye anaweza.
Yesu leo, Yesu leo, Yesu leo, maana yeye anaweza.
Yesu leo, Yesu leo, Yesu leo, maana yeye anaweza.
Yesu leo, Yesu leo, Yesu leo, maana yeye anaweza.
Yesu leo, Yesu leo, Yesu leo, maana yeye anaweza.
Yesu leo, Yesu leo, Yesu leo, maana yeye anaweza.
Inue Yesu leo, inue Yesu leo, inue Yesu leo, maana yeye anaweza.
Yesu leo, Yesu leo, maana yeye anaweza.
Yesu leo, Yesu leo, Yesu leo, maana yeye wa daima.
Wani.
Yesu nambari wani, Yesu nambari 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 wani.
Waambie watu wote wajue,
Nambari wani.
wenye furaha ni Yesu,
Nambari wani.
Wenye baraka ni Yesu,
Nambari wani.
ndoa zenye furaha ni Yesu, watoto wenye baraka ni Yesu,
Nambari wani. Nambari wani.
Mungu asiyeshindwa ni Yesu,
Nambari wani.
watu wa ukweli ni Yesu,
Nambari wani.
Nambari wani, Yesu nambari wani.
Yesu nambari wani, Yesu nambari wani.
Yesu nambari wani, Yesu nambari wani.
Yesu nambari wani, Yesu nambari wani.
Waambie Wanyakyusa wajue,
Nambari wani.
na Wagogo wajue,
Nambari wani.
Mungu asiyeshindwa ni Yesu.
Nambari wani.
Waambie Wasukuma wajue, ndoa zenye amani ni Yesu.
Nambari wani. Nambari wani.
Waambie Wamatengo wajue,
Nambari wani.
Mungu asiyeshindwa ni Yesu.
Nambari wani.
Waambie na Wakenya wajue,
Nambari wani.
ndoa zenye amani ni Yesu.
Nambari wani.
Wenye baraka ni Yesu.
Nambari wani.
Wenye furaha ni Yesu.
Nambari wani.
Nambari wani, Yesu nambari wani.
Yesu nambari wani, Yesu nambari wani.
Yesu nambari wani, Yesu nambari wani.
Yesu nambari wani, Yesu nambari wani.
Yakikima, yakikima, yakikima.
Yaenga
Sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu.
yatama.
Yesu msoga mama yo, Yesu msoga.
Yesu msogano mayo, Yesu msoga.
Yesu msoga mama yo, Yesu msoga.
Yesu msogano mayo, Yesu msoga.
Izobeja byabayanda, Yesu msoga.
Yesu msoga.
Enzele ya mihambo baleke, Yesu msoga.
Yesu msoga.
Izobeja byabanike, Yesu msoga.
Yesu msoga.
Enzele ya mihambo baleke, Yesu msoga.
Yesu msoga.
Yesu msoga.